السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. عباد الله، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ويقول سبحانه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, na usia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu qad faza almuttaqun, hakika mambo yalivyo wamefuzu wacha Mungu. Ndugu zangu, maudhui ya hutuba yangu leo hii fi hadhihi aljumua nitahimiza Waislamu katika kufanya haraka na kukimbilia kwenye mambo ya kheri kwa kujipinda na kujitahidi katika hilo, kwa kuwa ndilo ambalo tumehimizwa sisi katika mafunzo ya dini yetu. Tumehimizwa hivyo katika Qur'an, kadhalika tumehimizwa hivyo katika sunna za mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara yaqul: walikulli wijhatun huwa muwalliha, na una kila umma upande ambao ni wenye kuelekea upande huo. Fastabiqul khairat, basi yakimbilieni mambo ya kheri. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Kadhalika katika suratu Ali Imran ambayo pia nimetangulia kuitaja aya hii katika hutuba hii, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, akituhimiza sisi Waislamu katika kukimbilia na kufanya mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, na kimbilieni kwenye msamaha utokanao kwa Mola wenu, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, na kimbilieni kwenye pepo ambazo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa pepo hiyo kwa ajili ya wacha Mungu, wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo, ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasul sallallahu alayhi wasallam hakubaki nyuma katika kuwahimiza Waislamu kujifunza, kadhalika kufanya katika mambo ya kheri ambayo yatawafaa wao duniani na akhera. Bali as-sahabatul kiram, kuna mafunzo mengi tumepokea kutoka kwao, namna gani walivyokuwa wakikimbilia kwenye mambo ya kheri, hasa wanapotajiwa ndani yake janna, pepo, kwamba ukilifanya jambo hili wewe Muislamu utaingia katika pepo ya Allah. Tazama katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anasema, qala rajulun linnabii sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud, alisema mtu mmoja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Uhud, akamuuliza, araaita in qataltu fa aina ana, unaonaje Mtume wa Allah, ikiwa nitapigana vita nitakuwa wapi? Anamuuliza nani? Anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala fil janna, akamwambia utakuwa peponi, utakuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama sahaba huyu anajua kwamba katika mapambano, katika vita kuna imma mbili, imma nasr wa imma shahada, imma kufa au kupata ushindi. Fa alqa tamarati kunna fi yadi, akatupa tende zilizokuwa katika mkono wake. Alikuwa ameshika tende ala, akazitupa zile tende. Faqatal, akapigana radiyallahu anhu hatta kutil, mpaka akauawa, akaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini amejua kwamba nikiuawa mimi katika vita hivi nitaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fi hadha alhadith dalilun ala quwwati imani sahaba wa hirsihim ala al-akhirah wa tasdiqihim biwa'di Allah. Katika hadithi hii kuna dalili juu ya nguvu ya imani ya masahaba na kupupia kwao juu ya akhira na kuisadikisha kwao ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo pale tunapohimizwa na kupendezeshwa katika amali mbalimbali za kheri na kuambia kwamba jambo hili ni la kheri, jambo hili ni zuri, jambo hili limehimizwa katika Uislamu, na sisi tuwe tuna himma katika kulifanya jambo hilo, kwa sababu tumehimizwa hivyo sisi na tumefunzwa katika Uislamu wetu. Tazama Qur'an, ayati ni nyingi, tazama Sunna, ahadithi ni nyingi, tazama maneno ya wanawachuoni katika kutuhimiza sisi katika mambo ya khairi. Ndugu zangu, miongoni mwa vipindi ambavyo sisi tunatakiwa kukithirisha ndani yake katika kufanya mambo ya khairi ni huu mwezi ambao sisi tuko nao, mwezi wa Shaaban.
mwezi ambao kuna fadhila nyingi ndani yake na kuna mambo mengi ndani yake ambayo sisi tunatakiwa tuyazingatie, kizingatia kwamba baada ya mwezi huu kuna mwezi mwingine mbele yetu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, fa inna min fadli llahi ta'ala wa minnatihi an ja'ala liibadihi salihin mawasim yastakthiruna fiha min al-amali as-salih, wa min hadhihi al-mawasim barakallahu fikum shahru Sha'ban alladhi nahnu fihi. Hakika miongoni mwa fadhila za Allah na neema zake ni kuwekea waja wake walio wema misimu mbalimbali, misimu ambayo wanakithirisha ndani yake katika kufanya amali zilizo njema. Na miongoni mwa misimu hiyo ni msimu huu wa mwezi wa Shaaban ambao sisi tuko nao ndani yake. Ndugu zangu, shahru Shaaban fursatun dhahabiyya la tu'awwad. Mwezi wa Shaaban ni fursa ya dhahabu ambayo haijirejei. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu, itumieni fursa hii ya mwezi huu wa Shaaban kabla haijaondoka. Itumieni fursa hii ya mwezi wa Shaaban kabla haijakuponyoka katika mikono yetu, kisha ukawa wewe Muislamu ni katika wale ambao watajuta, na wakati huo hayatasaidia chochote majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tuba li'abdin jadda fi khairatihi, bishara na khairi na baraka ni kwa mja ambaye amejitahidi na amejipinda katika khairi ambazo zinapatikana katika mwezi wa Rajab. Wa qada maariba ruhihi, na akatimiza mahitaji ya roho yake. Wazdada qurban min Allah ta'ala, na akazidisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rufi'a amaluhu wa huwa saimun, na akanyanyuliwa matendo yake na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga katika mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi huu, turfa'u fihi al-a'mal, matendo yananyanyuliwa ndani yake, matendo ya waja yananyanyuliwa katika mwezi wa Shaaban ila rabbil alamin, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma alikuwa akimpatiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu alikuwa yuko katika hali gani? Faraahu yukthiru siyama fi, akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban, akifunga katika mwezi huu zaidi min ghairihi, kuliko katika mwezi mwingine usiokuwa Shaaban. Faqala mutaajiban, akasema radiyallahu anhu, hali ya kuwa ni mwenye kushangaa, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, sijawahi kukuona wewe ukifunga mwezi wowote katika miezi kuliko vile ambavyo unafunga katika mwezi wa Shaaban. Tazama nasikiliza majibu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno makubwa. Lau kama watu watayahifadhi maneno hayo, hasa wale walioghafilika katika mwezi huu wa Shaaban, Waislamu ambao wameghafilika katika misimu mbalimbali ambayo inapita katika maisha yao, la taghayyarat hayatuhum, yangebadilika maisha yao lau kama watazingatia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amemjibu Usama ibn Zaid, la taghayyar Hayatu nnas, yangebadilika maisha ya watu ambao wameghafilika katika misimu mbalimbali ikiwemo msimu huu wa mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, dhalika shahr yaghfulu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao wanaghafilika watu na mwezi huo, watu wanakuwa ni wenye kughafilika, annasu mughaffalun, maisha yao kabla ya Shaaban ndivyo hayo hayo ndani ya Shaaban, hakuna tofauti. Kama mtu alikuwa ni mtu wa maasi, basi huenda akazidisha ndani ya mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul dhalika shahrun yaghfulu an-nasu fihi, huo ni mwezi ambao wanaghafilika watu ndani yake. Baina Rajab wa Ramadhan, mwezi ulioko baina ya Rajab na mwezi wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao unyanyuliwa ndani yake matendo kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'im, basi mimi napenda kunyanyuliwa matendo yangu na hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi al-aziz al-hakim الرحمن الرحيم يهدي من يشاء برحمته إلى صراط مستقيم ويضل من يشاء بعدله وحكمته. أحمده ربي وأشكره على نعمه التي لا تحصى، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu, hakika miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake kwetu sisi waja wake ni kutuwekea sisi misimu mbalimbali, misimu ambayo tunakithirisha ndani yake katika kufanya amali zilizo njema. Na miongoni mwa misimu hiyo ni msimu huu wa mwezi wa Shaaban, ambao miongoni mwa fadhila na ubora wa mwezi huu ni kuwa ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, unyanyuliwa ndani yake matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nabiyuna Muhammad ibn Abdullah alikuwa akipenda amali zake zinyanyuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa yeye ni mwenye kufunga. Ndugu zangu, miongoni mwa fadhila za mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa miongoni mwa wale ambao wameingia katika mwezi huo, ni kule kukithirisha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga katika mwezi wa Shaaban, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum wama ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qat illa Ramadan wama ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyama min Sha'ban. Anasema Bibi Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafunga mpaka tunasema hafungui Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anafungua mpaka tunasema hafungi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kabisa akikamilisha funga ya mwezi wote isipokuwa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Alikuwa akiufunga wote Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wowote akifunga zaidi katika mwezi huo kuliko katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za mwezi wa Shaaban, bali ni mafunzo ambayo sisi tunatakiwa tujifunze ndani yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika mwezi huu kufunga. Tayari mwezi wa Shaaban ushaingia na masiku tayari yashasogea. Kwa yule ambaye hakuzinduka afahamu kwamba miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa kukithirisha katika mwezi huu ni kuhakikisha anafunga katika mwezi wa Shaaban, siku nyingi katika mwezi huu. Bali si hivyo tu, miongoni mwa fadhila za mwezi huu wa Shaaban ni kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi huu watu kusamehewa madhambi yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja kwamba Allah huwasamehe waja wake muda wote, lakini kuhusishwa katika mwezi huu ni kuonyesha fadhila za mwezi huu wa Shaaban. Tazama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakulu sallallahu alaihi wasallam, yatlu Allahu ila khalqihi fi lailati nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahid. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala huangalia kwa waja wake katika usiku wa nusu katika Shaaban, anasamehe madhambi ya waja wake wote isipokuwa mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au yule mhasidi, mtu mwenye hasad, au amegombana na ndugu yake zikapita siku tatu basi na kuzungumza naye. Si jambo la dini, ni mambo tu ya kawaida, mambo ya kimaslahi. Akawa amegombana na ndugu yake, ana husuma baina yake na mwenzie, wakawa hawakusameana, zimepita siku tatu. Wanaeleza ahlul ilm pia maana ya maneno haya ni kwamba huyu mtu pia hatasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo mushriki ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na fadhila zinazopatikana katika mwezi huu, lakini yeye hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Zangu, fadhila za mwezi huu ni nyingi, lakini pia kuna hikma nyingi ambazo zimeelezwa, ahlul ilm wamezieleza hikma za kukithirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban. Lakini pia yamekuja makatazo ya watu kufunga katika nusu ya mwezi wa Shaaban. Kadhalika matendo ya salafu salih ambayo walikuwa wakiyakithirisha katika mwezi huu wa Shaaban, ikiwemo jambo la kufunga, hivyo hivyo kusoma Qur'an, kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Shaaban, kufanya maandalizi na mazoezi ambayo yatamsaidia Muislamu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kadhalika kuna mambo mbalimbali ambayo wanafanya hasa katika nusu ya mwezi wa Shaaban, ikiwemo muhdathat, mambo ya uzushi ambayo hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya yote yanahitajia muda, wal maqam la yasmahu lana, nafasi haituruhusu kueleza yote haya, lakini biidhnillahi mannan, tukipata nafasi nyingine katika kipindi hiki hiki tutakuja kuelezea mambo mengine ambayo yanafungamana na mwezi wa Shaaban, ikiwemo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukithirisha kufunga katika mwezi wa Shaaban. Je, hikma yake ni nini? Kwa kueleza au kunukuu maneno ya maulama katika hili, lakini pia makatazo yaliyokuja kufunga nusu ya mwezi wa Shaaban na maelezo katika hili.
Je, limekuja kwa itilaq vyovyote vile mtu atakavyokuwa asifunge katika nusu ya mwezi wa Shaaban kuanzia kipindi hicho, au kuna maelezo gani ya maulama? Kuna watu wamezoea kufunga si sunna za Jumatatu na Alhamisi, mwingine ameanza mwanzo wa Shaabani kufunga. Je, akifika Shaabani 14 aachie asiendelee, na mengine yasiokuwa hayo. Idhnillahi mannan, tukipata muda mwingine tutaeleza haya. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qum ila salat.